Eneo hili ni eneo ambalo kulikuwa na ahadi ya kujenga chuo kikuu cha Aga Khan, na alikuwa rais wetu wa awamu ya nne Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimuomba Aga Khan mwenyewe kwamba ajenge chuo kikuu hapa, tawi la chuo kikuu cha Aga Khan. Chuo kikuu cha Aga Khan kimetawanyika dunia nzima, na mtukufu Aga Khan alikubali na aliahidi atafanya vile. Kwa kazi yetu sisi ni kuendelea kufuatilia, kuhimiza, kutafuta changamoto ni zipi, alafu tujaribu kulisukuma ili kweli hicho chuo kijengwe hapa. Matumaini yetu ni kwamba hapa pawe ndio center kwa hapa Afrika Mashariki, pawe ndio center ya chuo kikuu cha Aga Khan, tawi la Afrika Mashariki, kwa sababu of course chuo kikubwa zaidi kiko Karachi na tunaheshimu hilo, lakini kwa Afrika Mashariki hili ni eneo kubwa, ni zuri, na hapa ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wao ili tuweze kulisukuma hili. Rais wa chuo kikuu cha Aga Khan kwa dunia nzima atakuja mwishoni mwa mwezi wa 11, atakuja na provost wao watakuwa hapa, na nimewaahidi kwamba insha Allah, Mungu jalia, nitakuja vile vile, nitakuwa nao hapa. Nimewaomba wapeleke ujumbe kwamba bado tuna shauku kubwa kujua mipango ya ujenzi inakwendaje. Mnajua kabisa Aga Khan hana shughuli ndogo, akifanya kitu anafanya kweli. Kwa hiyo kama watajenga hicho chuo kikuu, tawi la chuo kikuu cha Aga Khan hapa, kitakuwa perhaps the best, one of the best kitakachojengwa hapa. Na maana yake ni kwamba tutaona wanafunzi wengi kutoka sehemu mbalimbali duniani watakuja kusoma hapa. Programu yao ya Dar es Salaam sasa hivi walikuwa wanatuambia kuna mwanafunzi mpaka kutoka Brazil kwa mfano, wanasoma, wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka nchi mbalimbali. Basi tungependa tuone hapa tuna chuo kikuu ambacho kina wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali wanasoma. Ahadi yangu kwao ni kwamba changamoto yote watakayoipata sisi tutajaribu kuishughulikia kwa kasi inavyotakiwa, kwa kutumia mamlaka za nchi yetu na kufuata mwelekeo wa rais wetu. Kwa hiyo wana ahadi hiyo.
Kwa sasa mipango iliyopo hapa kwa Arusha ni kuna research nyingi zinaendelea, tafiti nyingi zinaendelea kwa kina kujua ni nini kinaweza kukafanyika, lakini namna gani tunaweza mazingira yetu tukayaweka vizuri. Kwa hiyo nyingi zitaangalia zaidi au tafiti zinazoendelea sasa hivi ni zile zinazohusu mabadiliko ya tabia nchi, ardhi na pamoja na mazingira kwa ujumla wake. Na hivyo ni muhimu tufanya kwa sababu chuo kinapenda kujibu maswali pia ambayo yako kwenye jamii, ambayo pia ni ya kitaifa. Swala la mazingira pia ni mojawapo. Kwa wako wataalamu mbalimbali wanafanya kazi kwa sasa hivi usiku na mchana kuangalia ni nini kitakachofaa hapa.